Lakini niwaombe sana wawekezaji. Wawekezaji wa Pwani wengi sana wamefungua ofisi Dar es Salaam. Service levy wanaenda kulipia Dar es Salaam. Viwanda viko Pwani, service levy wanalipia Dar es Salaam. Niwaombe wawekezaji, fungueni ofisi katika mkoa wa Pwani. Lengo kubwa ninapofanya kazi, ninapofanya uzalishaji, na hizo wilaya ziweze kupata fursa ya maendeleo kwa ajili ya kupata zile tozo zinazokuja katika maeneo yao. Imani yangu tukifanya hivyo tutakuja kuona kwamba mapato ya halmashauri yetu, mapato ya mkoa wetu kwa ujumla yatazidi kubadilika, na hali kadhalika ni kwamba serikali itazidi kunufaika na kuirecognize mkoa wa Pwani miongoni mwa contributors wa uchumi wa nchi hii katika pato la taifa.
Baada ya mawasilisho haya yatakayokuwa yanafanyika hapa, kutakuwa kuna michango mbalimbali, tutapata mapendekezo ya kitaalamu nini kifanyike. Tunafahamu kuna mengine yataenda kuchangia kuboresha sera za nchi katika mambo ya uwekezaji na biashara, lakini mengine yatatusaidia sisi wenyewe watendaji wa serikali katika ngazi ya mkoa wetu kubadilisha jinsi tunavyofanya biashara, tunavyofanya kazi zetu ili kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Na naamini kwa kupitia kongamano hili wawekezaji wetu watapata fursa ya kuambiwa kazi kubwa iliyoishafanywa na serikali katika kero zile ambazo wameona ni changamoto kwa upande wa sera, changamoto kwa upande wa sheria, lakini vile vile tutapata mrejesho changamoto kwa upande wa watendaji.
We are now at the very beginning stage. The infrastructures to the Kwala area is not ready yet. We are discussing with the government to connect roads from Morogoro, Vigwaza area to the industrial park. Also, we are discussing with the government to connect the electricity, connecting water, and also connecting gas to the area. So we are now working very hard also to calling investors from around the world to come to Tanzania to make investment. So far, we have already signed around even 40 MOUs with different investors who are ready to come to put their manufacturer in the industrial park. We hope that within 5 years, the industrial park will be full. And within 5 years, the local employees, around a half million people, will be having their job in the industrial park.
Viuadudu ni teknolojia ya kisasa ambayo kwa sasa hivi ndio inatumika duniani kwa ajili ya kupambana na malaria pamoja na magonjwa mengine yanayosambazwa na mbu, kwa sababu yenyewe inang'oa mzizi wa tatizo, inaua viluilui wa mbu na kuondoa kabisa ule uzao wa mbu katika hatua ya pili ya ukuaji. Mbu anapitia hatua nne za ukuaji. Mbu anapotaga mayai, mbu jike, mbu dume huwa hang'ati, kwa hivyo mbu dume huwa hahitaji. Kwa hivyo lengo letu ni kuua uzao wa mbu katika hatua ya viluilui ili sasa kuondoa tatizo la malaria nchini, kwamba tukishapunguza ule uzao wa mbu, hawa mbu wanaoruka watapungua, na mbu wanaoruka wakipungua, ina maana ule uwiano wa mtu kung'atwa na mbu nao utapungua. Kama uwiano wa mtu kung'atwa na mbu ukipungua, ina maana yale maambukizi ya malaria au maambukizi ya vile vimelea vya malaria vitapungua, na hivyo tutakuwa tumehakikishia Watanzania afya njema. Labda tunaweza tukasema kwa nini viuadudu? Viuadudu ni teknolojia salama. Tunajua.